Kwingineko, watu wawili wanauguza majeraha baada ya kupigwa risasi na polisi bila kukusudia jana jioni katika eneo la Ikoshe huko kaunti ya Kakamega. African Njogu na taarifa kamili.
Inadaiwa kuwa wawili hao Idris Nambwayo na Hamisi Were walikuwa wameabiri pikipiki wakielekea nyumbani kabla ya kisa hicho kutokea. Kulingana na mwendeshaji pikipiki hiyo, polisi walikuwa wakilifuata gari moja la kibinafsi lililokisiwa kuwa na wahalifu, na katika juhudi za kujaribu kulisimamisha gari hilo kwa kuyapiga magurudumu risasi, wakawajeruhi kwa bahati mbaya.
Venye walitulenga risasi ikaingia kwa mguu yangu, ikaingia kwa mwenye alikuwa amekaa katikati. Sasa venye niliona damu kwa mguu, nikaambia driver wangu, hata tulimshika kidogo angeanguka kama alikuwa ametubeba. Juu tulishtuka sana, tujai kupatwa na kitu kama hiyo.
Ndio ipo hao vijana wangu wawili huwa wananisaidia kazi, wakawa wameumia, nikawakimbiza kwa hospitali, ndipo hao wameadmitiwa hapa.
Aidha, polisi wanaendelea kuwatafuta wahalifu hao huku wajeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya St Mary's Mumias. African Njogu, Runinga ya Citizen.